Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine. Leo nilikuwa nimekuja kukupa mafunzo mengine tena. Mimi unaniona hivi sasa hapa, nadhani wengi sana mnanifahamu mnaofuatilia chaneli hii hapa, chaneli yetu. Lakini kwa faida ya wale wasionifahamu, naitwa Sauti ya Sifa. Wengi wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kufundisha jinsi ya kuhifadhi vitu vyako sehemu nyeti sana, ambapo hii wanaita Google Drive. Yes. Hiyo Google Drive yani maana yake kwamba simu yako siku ikija kupotea, vitu vyako utavipata tu mara baada ya kufanya process fulani. Hizo process ndo ambazo nimekuja leo kukupa. Simu yako yoyote ile ikipotea, uwe ulikuwa na picha, uwe na mziki, uwe na game, uwe na nini, uwe na nini, dokumenti fulani, simu yako ikipotea, zile dokumenti zitarudi kwenye simu nyingine kwa kufata prosesi hii ambayo nataka nikufundishe leo. So labda unaweza kuwa unashangaa sana kwamba inawezekanaje. So inawezekana. Twende tukajifunze katika kioo chetu cha simu ili tuweze kujua kwamba inawezekanaje, lakini pia imekaje kaje.
Naam, karibu tena katika kioo changu cha simu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ambayo nakuwa natoa kila siku ama kila wakati ninapoweka video hapa katika chaneli yetu. Leo nimekuja kukufundisha wanasema jinsi ya kuhifadhi vitu na vitu hivyo hata simu yako ikija ikapotea kwa bahati mbaya ama ikawa imekufa, basi vitu vyako utavipata ama vitahamia katika simu nyingine kimaajabu sana. Leo nazungumzia nini? Leo nazungumzia Google Drive ama Google, yani yes, hii wanasema Google Drive. Yes, hii hapa ambayo unaipata hapa. Drive maana tunaelewa, yani drive maana kama vile control kitu, lakini hii inamaanisha kurudisha nyuma, yani kama kujua kitu chako, yani unakicontrol, yes, kama hivyo. Kwa hiyo sasa leo tunaingia hapa katika Google Drive moja kwa moja. Tap. Hii Google Drive inapatikana katika wanasema simu zote Google Drive utaipata hapa, imeandikwa Google Workspace. Sasa hapa katika Google Drive uwaga ukishaingia kama hivi kwa mara ya kwanza kwa simu yangu sasa mimi, na nadhani watu wote mnatumia simu kama hizi, utakwenda hapa katika duara kama hili. Ili duara linamaanisha kwamba ni Gmail zako, Gmail zako. Nikibonyeza hapa tap, takutana na Gmail zangu zote ndo hizi hapa, na hizi Gmail nimezifungia kwa sababu ya usalama wa vitu vyangu ama usalama wa Gmail zangu. Hizi Gmail utakutana nazo. Hizi Gmail tunamaanisha nini? Hizi Gmail ni ile ambayo unapoanza kutumia simu ni lazima ufungue kwanza Gmail. Huwezi kuingia YouTube bila Gmail. Huwezi kuingia sijui wapi wapi bila Gmail. Unapofungua tu simu yako lazima uwe na Gmail. Ile Gmail unapewa sasa, ile Gmail inakuwa ina utambulisho wa jina. Mfano kama nitaachia Gmail hii hapa. Hii Gmail inaitwa Peter Folifo. Yes, umeiona Peter Folifo. Lakini Peter Folifo ni username hii ya juu. Hii ya chini ni peterfolifo@gmail.com. Hii ndo Gmail ambayo unatakiwa usisahau. Hii Gmail unaweza ukaichukua ukaihamisha kwenye simu nyingine. Sijui umenisoma hapo. Yaani simu yako ikipotea, hii Gmail utaihamisha kwenye simu nyingine mpya. Hiyo umenunua dukani ama umenunua kwa mtu ama umepata, sijui umepewa, umefanyaje. Hii Gmail utahamishia, yani utaihamisha kule. Lakini wakati unaihamisha hii Gmail kule, inabidi uwe umeshaweka vitu vyako huko kwenye hii Gmail. Utawekaje na kwenda kufundisha. Ila kwanza nikupe maelekezo kidogo kuhusu Gmail. So Gmail maana yake ni mfumo ambao unakuwezesha kuingia sehemu mbalimbali, lakini pia ni kumbukumbu yako ya simu. Ndio maana hapa ameandika peterfolifo@gmail.com. Kuna sehemu ukinunua simu wanakuambia ujaze Gmail, utajaza hii peterfolifo@gmail.com. Hii ni yangu Peter Folifo, lakini wewe sio, yani wewe utajaza yako ambayo umeshaifungua. Sasa wakati umeifungua hii Gmail, hakikisha kwamba password yake umeikalili. Wakati unafungua Gmail utaulizwa siku ya kuzaliwa, mwanamke, mwanaume, sijui namba ya simu na vitu vingi vingi sana, lakini watakwambia pia weka namba yako ya siri mpya ama namba ya usalama mpya. Ikalili hiyo namba ya usalama. Unapoenda kwenye simu nyingine utachukua hii Gmail moja kwa moja, kwenye simu nyingine sasa mpya utaambiwa uweke Gmail yako, utaweka ile Gmail. Ukishaweka Gmail watakuuliza pia na password. Nadhani watu ambao mnafuatilia masuala ya Gmail mnajua, ama ambao mnafuatilia simu sana, mnachunguza sana Gmail mnajua. Sasa hivi kila sehemu nyingi sana wanaomba Gmail. Sasa ukishakuwa hii Gmail umeikalili, utaingia katika hiyo Gmail yako, sawa? Mfano mimi nitabadilisha tena Gmail hapa, taingia, ninazo Gmail kama sita. Ila wewe unaweza kuwa nayo moja ukaingia moja kwa moja ukakuta sio Gmail kama hivyo nilivyobonyeza mimi zikatokea nyingi. Wewe unaweza kuwa nayo moja tu. Hapa kuna wanasema kwamba hii hapa ndo wanaita wanasema Google Workspace, yani Google Drive, ama kitu ambacho kinakwenda kuhifadhi kitu ambacho hichi kitu utakachokihifadhi humu utakwenda kukikuta tena sehemu nyingine. Unakikuta sehemu nyingine kwa sababu gani? Kwa sababu umeweka kitu chako kuna Gmail. Hakikisha unakariri ile Gmail ambayo nimekufundisha hapo mwanzo. Ukishafika hapa utakutana na jumlisha kubwa ili utalibonyeza. Ukishalibonyeza ile jumlisha kubwa, hapa chini utakutana na mambo haya hapa, kuna folder, kuna upload, kuna scan, kuna Google, lakini pia kuna Google Sheets, kuna Google Slides, hii hapa ni Google Docs. Wewe utaenda pale kwenye upload, utapabonyeza tap. Ukishabonyeza upload, simu itakupeleka kwenye mfumo wa simu yako. Wewe cha kufanya, bonyeza vidoti hivi huku vitatu, tap. Umeona, ukishabonyeza hivi vidoti vitatu utaweza kuona kwamba kuna simu hapa, lakini pia kuna memory card kama unayo. Sasa vitu vyote ambavyo vipo katika memory card ama simu unaweza ukavichukua na ukavihifadhi. Mfano, taingia hapa kwenye memory card yangu hapa tap. Umeona nimebonyeza kwenye memory card, yatakuja mafaili yote. Tachagua ile faili ambalo nimeweka kitu changu. Mfano kama mimi faili ambayo nimeweka vitu vyangu yapo mengi sana. Kuna mziki huwa hapa, umeona? Ukitaka kuweka unaubonyeza tu huo mziki unawekeka, lakini nitakwenda kuelekeza kwa photo kwa sababu sihitaji ichukue muda mwingi kidogo. So nitaenda kutafuta faili langu la picha, ila hapa tap, talibonyeza. Nikishabonyeza faili la picha naweza nikachukua picha yoyote nikaihifadhi. Wewe kama unataka faili la video, chukua faili la video ibonyeze. Yaani ukishafungua kama hivi, bonyeza picha yoyote. Mimi nitabonyeza hii hapa. Tap. Nimebonyeza tu yoyote hii hapo. Sasa baada ya kubonyeza hapa wananiandikia kwamba waiting for wifi. Ukiona umekuandikia hivi jua kwamba simu yako inasubiria wifi ndio iupload kitu. Sasa no, fanya hivi, nenda hapa juu kuna hivi vidoti vitatu ama vimstari vitatu, vibonyeze. Ukishavibonyeza nenda kuna setting tap. Ukishaenda kuna setting, shuka chini kabisa, utakutana na hii hapa anasema transfer file on over wifi, utazima tap. Ukishazima utapiga okay hapa. Ukishapiga okay, maana yake kule umeruhusu kwamba kitu kijiupload hapa hata kwa mtandao wa kawaida. Lakini ukitaka kijiupload kwa wifi utabonyeza kama nilivyobonyeza, utakwenda kuwasha kule. Ila kama ukitaka kuupload kwa wanasema internet ama mtandao wa simu yako ya kawaida utaweka kama hivi. Hapa wanasema hivi waiting for network, inasubiria mtandao. Yes, mtandao sasa hapo ukishawaka ama ukishakaa kamili, basi itakwenda kuwa imejihifadhi hapa. Sasa kwa ajili gani labda hii Google Drive inasubiria labda mtandao ama inatumia wifi? Wanakwambia hivi, hauwezi kuweka kitu hapa chochote kile bila kuwa na internet. Ni lazima uwe na internet ndio utaweka kitu hichi hapa. Unapoweka kitu hichi hapa, sio kwamba unaweka kwenye simu yako, unaweka kwenye Gmail yako. Naweza nikakufafanulia. Mfano, unapochukua memory card ukaweka mziki mle kwenye memory card, haujaweka kwenye simu yako. Kwa hiyo ukitoa ile memory card, mziki utabaki kwenye memory card, simu yako itakuwa haina mziki. Kwa hiyo hata kama ikiwa ipo, ukaweka kwenye simu nyingine ile memory card, mziki utaukuta, si ndio? Sasa na hapa tuchukulie mfano memory card yetu ndio hiyo Gmail, ambayo Gmail ni lazima ukalili Ile wanasema mfano kama nilivyosema peter44@gmail.com hivyo, waga zingine zinakuwa zina namba, lakini pia ukalili password. Ukishakalili hivyo, basi vitu vyako utakuwa na vitu pia vyote. Unakuja tu hapa alafu zeni unabonyeza jumlisha kubwa ili, yes, unaenda hapa kuna upload, ama kama unataka kutengeneza faili kwanza unabonyeza hapa kuna folder. Ukishabonyeza folder hapa unaandika faili kwamba nataka niweke ili liwe faili la picha tu. Inamaanisha kwamba utakuta limepangika kwa mpangilio mzuri. Yes, uta create. Ukisha create utafungua faili lako. Ukifungua faili lako utabonyeza hii jumlisha kubwa hapa. Kama una internet utabonyeza hapa kwenye upload. Then baada ya hapo utakwenda kuchagua picha yoyote kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo. Tap. Ukishachagua kama hivi, yes, unaibonyeza kama hivyo. Ukishaibonyeza inakwenda ku uploading hapa. Hapa hiyo ina upload, ina upload. Ikishamaliza ku upload tu hapo, hata kama simu yako ukija ukaipoteza yaani ukaja ukaipoteza chap, alafu ukanunua simu nyingine chap, ukaweka hii Gmail ya humu ndani, basi picha zako ama miziki zako ama vitu vyako vyote vitarudi katika ile simu nyingine kule. Nadhani umenipata. Watu wengi sana walikuwa nasikia mfumo huu, hata mimi pia nilikuwa nausikia, ila nilikuwa sijauelewa, ila nikafanya uchunguzi wangu nikauelewa kama hivyo. Wapi hujaelewa? Toa comment hapo chini. Naona hapa picha yetu imeshaji upload. Kwa hiyo ikishakuwa hivi, basi inakuruhusu kwamba siku yoyote ukipoteza simu yako ama simu yako ikiwa mbali, ukaweka Gmail kwenye simu nyingine, utapata picha yako ama video zako ama muziki zako ama dokumenti yako yoyote ama magemu yako utayapata. So unaweza kujiunga katika group langu la maswali na majibu. Yes, kwa kutuma neno maswali na majibu katika namba za simu hizi hapa 07 57 73 64 98. Wapi hujaelewa, dondosha comment hapo chini.
Naam, natumaini kwamba umejifunza jinsi ya kuhifadhi vitu katika Google Drive ama katika storage ya Google. Yes, vitu vyako vyote utakavyovihifadhi katika simu yako, ukihifadhi kwa aina hii hapa, havitopotea kabisa. Kama kawaida, mimi wananiita Teacher Sauti Sifa. Hakikisha tumesubscribe katika channel yetu hii hapa ili uwe wa kwanza kupata video kabla mwingine yeyote haijafikia. Wewe ulio subscribe itakufikia moja kwa moja. Basi tukutane wakati mwingine. Kwa leo sina la ziada, lakini pia nipende kusema kwamba wadau ambao waamini kama VPN ipo, VPN zipo, VPN zinafanya kazi. So nilitoa video yangu nikasema kwamba jamani, mtatuma shilingi 3,000 naunganisha VPN. Watu wengine wakatukana sana, wengine wakasema mwizi akafanyaje. Sema ni safi tu, kwa sababu kitu unachokifanya wewe ama unachoamini wewe, endelea hivyo hivyo. Asante kwa kutazama video.